Neno la faida kwako wewe unayenisikiliza muda huu ni hili hapa, kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Maandiko yanasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao hao wanadamu, na wana wa Mungu walikuja kuwaona hao binti za wanadamu ya kwamba ni wazuri, wakaanza kujibebea mwanamke yoyote waliyejichagulia. Na ndipo Bwana akasema, roho yangu haiwezi kushindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni kama mnyama, basi siku zake zitapunguzwa, zitakuwa ni miaka 120. Nirudi kuongea na wewe unayenisikiliza kwa faida yako. Unaposoma maandiko, ujue maandiko yamebeba hatima yako wewe. Kile unachokielewa na kujifunza ndicho utakachokifanyia kazi. Watu wengi wamejipunguzia miaka yao kwa kunukuu maandiko yanayosomwa katika kitabu cha Zaburi sura ya 90. Maandiko katika kitabu cha Zaburi sura ya 90 mstari wa 10 yanasema hivi: maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako, e Mungu, tumetoweshwa miaka yetu kama kite, na siku ya miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu basi miaka yetu ni 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana kinapita upesi, tukatokomea mara moja. Nataka niseme maneno haya yaliyoandikwa katika kitabu cha Zaburi, wengi wameyanukuu na wakaanza kuyahubiri na kujinenea kwamba siku za mwanadamu ni miaka 70, akiwa ni mwenye nguvu ni miaka 80. Mimi nasema unakosea. Unakosea. Maneno haya hakusema Mungu. Maneno haya aliongea mwanadamu kama wewe. Na kwa nini aliongea maneno haya? Aliongea maneno haya akiwa kwenye maombi ya toba. Huyu ni Daudi, alikuwa kwenye maombi ya toba, sio Mungu. Ni Daudi, ni mtumishi wa Mungu Musa, sorry. Ni mtumishi wa Mungu Musa alikuwa kwenye maombi ya toba, akimwomba Mungu toba, anamlilia Mungu. Musa yupo kwenye toba. Ukiangalia mstari wa 9 anasema, maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako Mungu, na sisi tumetowesha, tumeondoa miaka yetu mbele zako, tumeondoa kwa dhambi zetu sisi, tumeondoa haki zetu za kuishi. Sio Mungu anasema, ni Musa anaomba maombi ya toba. Anasema siku zetu sisi wenyewe tumesababisha zipungue kutoka 120 kuja 70, na mtu akionekana na nguvu anaishia miaka 80. Na ndipo unaweza ukaona anasema, e Bwana, e Mungu wa Yakobo, utufundishe sisi kuzihesabu siku zetu, utufundishe sisi tujue kuzihesabu siku zetu, tujue kuishi kwa haki mbele za uso wako Mungu. Nataka nikurudishe, hili ni neno la faida kwako, kwamba unapoisoma Biblia hebu ielewe, kwa sababu Biblia imebeba hatima yetu. Kile utakachokisoma na kuingia nacho kwenye maombi, kile unachokiomba ndicho Mungu atakupa. Sasa wengi wamefikiri kwamba wanaishi miaka 70, wameomba kuishi miaka 70, asife kabla ya miaka 70, na kweli umeishi miaka 70 unakufa, umeishi miaka 80 unakufa. Kumbe miaka yetu ni miaka 120 kama Bwana ishivyo. Ni katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 aliongea hayo, hata alipohukumu kwa moto kipindi cha Sodoma na Gomora. Mungu hakuwahi kuongelea kwa habari ya kuishi kwa mwanadamu aishi miaka mingapi, ikabaki miaka 120. Muda wangu ni mchache, nashindwa kwenda na wewe sawasawa, nikutoe hofu, lakini njoo tukutane katika 0742 91 45 35. Naitwa Mtume G7 Mwasomola.
Napatikana Mbalizi, Gilgali Assemblies of God, Tanzania. Amen.